Zimesalia siku kidogo kuanza kwa zoezi hilo. Viongozi mbalimbali wamejitokeza na kuwarai wakazi kujitokeza ili kusajiliwa wakati wa zoezi hilo, hasa kwa jamii za wafugaji ambao wanahama kutafutia malisho mifugo yao.
Huku zikiwa zimebakia takriban siku 13 kwa zoezi la kitaifa la kuhesabiwa kwa watu nchini kuanza, kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Aden Duale amehimiza jamii za wafugaji kujitokeza wakati wa zoezi hilo ambalo litaanza tarehe 24 hadi tarehe 31 mwezi Agosti mwaka huu. Akiongea katika kaunti ya Garissa, kiongozi huyo ambaye pia ni mbunge wa Garissa mjini amehimiza jamii za wafugaji kutoka eneo la kaskazini mashariki kujitokeza ili wahesabiwe wakati wa zoezi hilo, kwani ni muhimu maana serikali itatumia takwimu hizo katika ugavi wa rasilimali. Duale pia amewarai viongozi wa zoezi hilo kuliendesha kwa uwazi wala lisitumike kisiasa na kubagua makabila mengine.
Watu wa Garissa, watu wa Kenya, hasa wafugaji, jamii ya Wasomali, Waislamu wajitokeze kwa wingi kujiandikisha wakati wa census, kwa sababu kuhesabiwa ni muhimu kwa nchi ambayo ndio idadi ya watu ndio inatumiwa kwa ugavi wa rasilimali ya nchi. Tunatumia census for resource distribution, tunatumia census for policy makers to make a development agenda for our country. Ile Kenya Bureau of Statistics tunataka wafanye hiyo census iwe ni census ambaye ni transparent, ni accountable. Hatutaki census itumiwe kisiasa.
Haya yanajiri baada ya kugundulika kuwa watu wengi kutoka jamii za wafugaji hawakuhesabiwa kwenye zoezi lililopita mnamo mwaka wa 2009 kufuatia kuhama kutoka sehemu moja hadi nyingine ili kutafutia mifugo yao malisho na vile vile maji. Kwenye masuala yayo hayo ya zoezi la kuhesabiwa kwa watu, mbunge wa Ruiru Simon King'ara amewaambia wakazi wa eneo hilo wabaki kwenye makao yao wakati wa zoezi hilo kuhakikisha wamehesabiwa. Akiongea kwenye sherehe ya maombi iliyofanyika kwenye soko la Ruiru, mbunge huyo amesema wale ambao hawatahesabiwa pale waishipo watanyima maeneo yao ugavi wa rasilimali zaidi.
Hivyo tafadhali, kama wewe unaishi Ruiru, jisajili hapa Ruiru ndio ijulikane uko hapa. Rasilimali ya serikali ikigawa igawe Ruiru ndio ikufikie.
Vile vile amesisitiza kuwa mgao wa fedha za serikali na utoaji huduma unategemea na idadi ya watu na hivyo basi ipo haja kubwa ya watu kujitokeza wakati wa zoezi hilo. Ali Chete, KUTV.